Mheshimiwa Simai Said, swali la nyongeza.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na masuala madogo tu ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mwaka serikali inakuja katika bunge lako tukufu katika kupitisha bajeti kuu ya serikali. Ni utaratibu upi serikali unatumia katika kupima au kujua ni vipaumbele gani wafanyabiashara wanapata katika kuwapatia mikopo ndani ya Tanzania? Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tumepakana na nchi 8, kama tutachukua pamoja na Komoro itakuwa ya 9.
Mheshimiwa Mbunge, swali la nyongeza ni moja.
Angeongeza sauti kidogo, simsikii.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu
Simsikii vizuri.
Basi hilo la kwanza itakuwa
jibu swali la nyongeza.
Sijamsikia vizuri Mheshimiwa Spika.
Hajasikia swali la nyongeza la kwanza. Ni vigezo gani vinatumika kwenye?
ni utaratibu upi serikali unatumia katika kila tunapokuja kila mwaka katika bajeti kuu hapa kupitisha bajeti kuu ya serikali, ili tujue na sisi pia wabunge. Kwa mfano, kila mwaka serikali inakuja bungeni katika kupitisha bajeti kuu ya serikali, na sisi wabunge tunataka tuunge mkono vipaumbele vya serikali. Ni utaratibu upi serikali unatumia katika kupima au kupima jinsi gani hii mikopo tunaweza kuwapatia wafanyabiashara katika maeneo tofauti ndani ya Tanzania? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa mbunge na nimuombe na nikuombe kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika, kama itampendeza Mheshimiwa mbunge basi alilete swali hili kama swali la msingi, na sisi kama Wizara ya Fedha tutalipatia majibu ya kutosha na toshelezi kwa ajili ya nani. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana. Tunakwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Namwita Mheshimiwa Rashid Mohamed Mtima, mbunge wa Newala Mjini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 16 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Rashid Mohamed Mtima, mbunge wa Newala Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa ujenzi na ukarabati wa majosho katika kudhibiti magonjwa yanayoenezwa na kupe na mbungo nchini. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali ilianza kutekeleza mpango wa ujenzi wa majosho tangu mwaka wa fedha 2021/22 ambapo hadi sasa jumla ya majosho 754 yamejengwa nchini na kwa thamani ya shilingi bilioni 15.19. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa serikali imejielekeza katika kutekeleza na kukamilisha mradi ya kimkakati ikiwemo kuendelea na mpango wa chanjo na utambuzi wa mifugo nchi nzima kwa lengo la kufikia azma ya kutokomeza magonjwa yenye athari za afya za wanyama na binadamu nchini kote. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuratibu ujenzi, ukarabati na uendelezaji wa miundombinu muhimu ya mifugo katika maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo majosho ya Newala mjini kwa lengo la kuimarisha utoaji wa huduma za mifugo kwa wananchi kadri ya upatikanaji wa fedha. Aidha, natoa rai kwa halmashauri ya Newala mjini kutenga fedha kutoka katika mapato yake ya ndani kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa majosho katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rashid Mohamed, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kupongeza serikali kwa kazi kubwa inayofanya kwenye sekta hii na kuweza kujenga majosho 754 pamoja na wizara, majibu mazuri ambayo yametolewa katika swali langu. Lakini nilikuwa na maswali ya nyongeza mawili. La kwanza, je, wizara ipo tayari kufuatilia utekelezaji wa rai iliyotoa kwenye majibu haya, ikiwemo waziri kuweza kufanya ziara jimbo la Newala mjini ili kujionea namna ya kutekeleza rai hii? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, je, kwa kuwa serikali imesema kwamba kwa sasa kipaumbele ni kutoa chanjo kwa mifugo, je, ni mpango upi sasa upo kwa mwaka huu 2026/27 wa kuweza kutoa chanjo ya mifugo katika jimbo la Newala mjini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rashid Mohamed Mtima kwa juhudi zake nyingi za kufuatilia afya ya mifugo iliyo katika jimbo lake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la kwanza, Naamini tangu Mheshimiwa Waziri amekabidhiwa nafasi hiyo ya kusimamia sekta hii ya mifugo na uvuvi, amekwisha fanya ziara katika maeneo mbalimbali nchini, na hivyo najua atakuwa tayari kabisa kuambatana na Mheshimiwa mbunge katika jimbo lake ili kuweza kuangalia changamoto za wafugaji walioko katika eneo lake kadri ratiba zitakavyoruhusu. Lakini katika swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 25/26 tulitenga bajeti kiasi cha bilioni 62.2 na fedha hiyo imetumika vizuri na tuliweza kukamilisha uchanjaji wa asilimia 66.2 ya mifugo yote tuliyokuwa tumepanga kuichanja kwa mwaka huo. Na kwa mwaka huu wa fedha tumetenga fedha shilingi bilioni 30.8 ambayo tutaitumia, na tayari tumekwisha anza utaratibu wa manunuzi ambao unaelekea kukamilika ili tuanze zoezi hili kwa wakati bila kuchelewa. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jimbo lake la Newala mjini litakuwa ni kati ya majimbo ambayo pia utaratibu huu wa uchanjaji na utambuzi wa mifugo utaendelea. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.